Malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi maisha yake mbali na wewe mzazi. Ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi mbali na wewe. Ndio tafasiri ya hasa ya malezi. Kwa hiyo tangu siku una conceive au tangu siku unaitwa baba au mama, unaanza safari ya kumwandaa mtoto kuishi maisha yake mbali na wewe. Okay? Tutapima ubora wa malezi kwa kumwangalia mwanao anaenenda vipi akiwa mbali na wewe, sio akiwa na wewe. Pindi mtoto anapokuwa mbali na wewe, ndio tunaweza tukasema ulimlea vema au ulimlea vibaya. Unajua kuna ile style ya wazazi sema mwanangu ana adabu sana, mwanangu ni mstaarabu sana, yani mwanangu ni yani yuko vizuri, lakini anamuona mzuri akiwa naye. Tunatakiwa sisi waja, sisi wananzengo, sisi tunayekutana na watoto wako huko ndio tuseme umefanya vema au hujafanya vema. Mtoto wako akiwa na wewe anaweza akawa kwa namna ambayo wewe unataka awe, lakini shughuli ya kumlea mtoto inahusisha swala la wewe kumfanya mwanao awe socially accepted, akubalike katika jamii inayomzunguka at a very very young age. Yaani akifika mahali mwanao anapaswa awe na uwezo watu kusema afadhali huyu mtoto amekuja. Unapoona mtoto wako anapokuwa katika mazingira fulani fulani, watu wanajilaumu, Junior amekuwa mkorofi, Junior anachukua vitu vya watu anavunja, Junior akienda shuleni yeye ndio walimu wanapata tabu sana, wenzake wanapata tabu sana, manake mama Junior na baba Junior wamefeli. Kwa sababu malezi is all about creating that social acceptance kwa mwanao, akubalike na watu, sio wewe. Sio swala la wewe kumkubali, ni swala la watu kumkubali. Ndio tafsiri ya malezi. Changamoto kubwa ni kwamba tunakuwa na wazazi, nafikiri hapa watakuwa hampo, ndio maana angalau mmefika, utakuwa hampo. Tunakuwa na wazazi ambao wako busy, wako obsessed na swala la watoto wawe kama wanavyotaka wao wazazi. Hello? Tunakuwa ina ile kwamba mtoto awe vile unavyotaka wewe na akufurahishe wewe, bila kujali ya kwamba malezi ni kumwandaa mtoto kuishi kwenye maisha ambayo wewe hutakuwepo. Na baadaye unajikuta umetengeneza mtoto ambaye siku ukiwaza kufa unapata sonona. Yaani unawaza hivi, mtoto wangu nikifa. Kuna ile unawaza hivi nikifa itakuwaje huyu mtoto? Kwa sababu unajua wazi ulikuwa na biashara zako hawezi kumanage. Unajua huyu mtu hawezi kujisimamia mwenyewe. Inatakiwa umlee mtoto wako katika namna ambayo kabla haujaondoka duniani uwe na uwezo wa kusema huyu mtu ana uwezo wa kusimamia maisha yake hata mimi nitakapokuwa sipo. Baba yangu alikuwa ananichekesha, alikuwa ananiambia kipindi fulani kabla hajafariki, baba yangu mimi alifariki, alikuwa ananiambiaga mimi nataka siku ukifa usilie sana. Yaani unalia ile kidogo tu, kidogo ya kuzumia, lakini unajua wazi ya kwamba hunihitaji kivile. Kwa hiyo nilikuwa simuelewi, lakini baada ya yeye kufariki nikaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kwamba kuna wakati mwingine watoto wanakuwa na misiba miwili, yaani ana msiba wa kumpoteza mzazi na ana msiba wa kwamba ataishije bila huyo mzazi. Mtoto anatakiwa awe na uwezo wa kuishi bila mzazi. Now this is a very radical statement na wazazi wengi huwa hawapendagi, lakini that's the truth. Mtoto wako anatakiwa awe na uwezo wa kuishi bila wewe mapema sana kabla haujazeeka. Halo? Mapema sana kabla hujazeeka lazima umsaidie mwanao aweze kuishi bila wewe. Angalau umsaidie mapema sana ili anapokosea, anapokuwa mbali na wewe, uwe na uwezo wa kumguide na kumkosoa kwa sababu unamuona. Ni kitu hatari sana ujikute ya kwamba huna muda na uwezo wa kumguide mwanao, alafu unagundua ya kwamba hawezi kuishi bila wewe kwa sababu haukumsaidia.